Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imezidisha tahadhari yake dhidi ya kile inachokiita ujasusi unaojificha chini ya mwamvuli wa misaada ya kibinadamu baada ya kutangaza kukamatwa kwa watu 8 wanaodaiwa kuwa maofisa wa shirika la misaada la INSO International NGO Self Organization. Waliokamatwa ni pamoja na raia watatu wa Ulaya na wengine watano kutoka Afrika, wakiwemo raia wa Burkina Faso. Kwa mujibu wa waziri wa usalama wa taifa hilo, Mahamadou Sana, waliotiwa mbaroni ni wanachama wa shirika hilo lenye makao yake nchini Uholanzi linalojihusisha na masuala ya usalama wa mashirika ya misaada yanayofanya kazi katika mazingira yenye migogoro. Waziri huyo amesema kuwa uchunguzi wa awali umebaini uwepo wa vitendo vinavyohusiana na ukusanyaji wa taarifa nyeti kuhusu jeshi na miundombinu ya usalama wa taifa bila ruhusa maalum ya serikali. Miongoni mwa waliokamatwa ni raia wa Ufaransa, mwanamke mwenye uraia wa pamoja wa Ufaransa na Senegal, raia wa Jamhuri ya Czech, raia wa Mali na wa Burkina Faso wanne. Wengine wawili kati yao wanatajwa kuwa ni mkurugenzi wa INSO nchini Burkina Faso na naibu wake, ambao wote walikuwa wakisimamia shughuli za shirika hilo katika eneo la Ouagadougou na maeneo ya kaskazini ya nchi hiyo. Hii si mara ya kwanza kwa INSO kuingia katika mgogoro na mamlaka za kijeshi. Mwezi Julai mwaka huu, mkurugenzi huyo alishawahi kukamatwa kwa muda mfupi wakati serikali iliposimamisha shughuli za shirika hilo kwa miezi mitatu, ikilaumu kwa kukusanya taarifa za kijeshi na za kiusalama bila kibali. Hatua hiyo ilionekana kama onyo kwa mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi nchini humo baada ya serikali mpya ya kijeshi kuanza sera kali za udhibiti wa taarifa na shughuli za kimataifa. Tangu mapinduzi ya Septemba mwaka 2022 ambapo Kapteni Ibrahim Traore alichukua madaraka kwa kuipindua serikali ya mpito iliyokuwa ikiongozwa na Paulo Henri Damiba, Burkina Faso imebadilisha kwa kasi sera zake za kidiplomasia. Serikali hiyo imepunguza ushirikiano na nchi za Magharibi, hususan Ufaransa, ambayo hapo awali ilikuwa mshirika wake mkubwa wa kijeshi na kiusalama katika vita dhidi ya ugaidi wa Kiislamu kaskazini mwa nchi hiyo. Badala yake, Traore ameimarisha mahusiano na nchi kama Urusi, Mali na Niger, ambazo zote zimekuwa zikiongozwa na tawala za kijeshi zinazopinga ushawishi wa Magharibi. Serikali ya kijeshi imekuwa ikituhumu mashirika ya kimataifa hususan ya Ulaya kwa kuingilia mambo ya ndani na kutumia kisingizio cha misaada kufuatilia taarifa za kijeshi. Hatua ya sasa ya kuwakamata watumishi wa INSO inaongeza msuguano kati ya serikali ya Ouagadougou na jumuiya ya kimataifa. Mashirika ya haki za kibinadamu yakiwemo Amnesty International na Human Rights Watch yametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa haki na wa wazi, yakisisitiza kuwa shughuli za misaada hazipaswi kuchukuliwa kama vitendo vya uhasama. Hata hivyo, ndani ya Burkina Faso wapo wanaounga mkono hatua ya serikali wakisema kuwa nchi hiyo inachoshwa na kile wanachokiona kama udanganyifu wa misaada unaotumika kwa njia ya mataifa ya Magharibi kudumisha udhibiti wa kisiasa na kiuchumi. Wafuasi wa serikali ya kijeshi wanasema sasa ni wakati wa kulinda uhuru wa taifa na kuhakikisha kuwa shughuli zote za kigeni zinadhibitiwa kwa maslahi ya usalama wa taifa. Katika muktadha mpana, tukio hili linaashiria jinsi uhusiano kati ya Afrika Magharibi na mataifa ya Ulaya unavyozidi kudhoofika, tawala za kijeshi katika eneo hilo zinajenga muungano mpya unaoelekea mashariki, huku zikihimiza sera za kujitegemea kisiasa na kijeshi. Kwa upande wa INSO, bado haijatoa taarifa rasmi juu ya kukamatwa kwa wafanyakazi wake, lakini vyanzo vya kidiplomasia vinasema mashauriano yanaendelea kati ya serikali ya Burkina Faso na balozi za Ulaya kufuatia kutafuta suluhu ya kidiplomasia. Wachambuzi wa masuala ya Afrika ya Magharibi wanasema kuwa ikiwa hali hii itaendelea, Burkina Faso inaweza kujikuta ikijitenga zaidi na jumuiya ya kimataifa, jambo ambalo linaweza kuathiri upatikanaji wa misaada ya kibinadamu kwa mamilioni ya raia wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na mashambulizi ya kigaidi. Kwa sasa, macho yote ya dunia yameelekezwa Ouagadougou, wakisubiri kuona kama serikali ya kijeshi itasimama imara katika msimamo wake au italegeza kamba mbele ya shinikizo la kimataifa. Kisa hiki kinaweza kuwa kipimo muhimu cha mustakabali wa mahusiano kati ya serikali za kijeshi barani Afrika na mashirika ya kimataifa ya misaada. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.